Ni mtukufu na hauwezi kuzungumza Uislamu ukamtoa Hussein, hauwezi. Hauwezi kuzungumza matukufu ya Uislamu ukamtoa Hussein, huwezi. Wala huwezi kuisoma Qur'an usimtaje Hussein ndani ya Qur'an. Ni aya zimemzungumza ijmalan, lakini yumo, huwezi kumtoa.
Al-alif wal lam wanazuoni wanasema ni istighraqul jins. Na hata hivyo Mwenyezi Mungu alivyosema neno arrijis alimaanisha kila jinsi ya uchafu. Ahlul Baiti wametakaswa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah wa sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa taraka fina ahla baitihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-akhyari ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Abjad Academy, leo tunakuletea kipindi kitakachozungumzia kuhusu haki ya Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Hussein bin Ali bin Abi Talib ni yule ambaye ni mjukuu miongoni mwa wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mama yake ni binti kipenzi, binti yake Mtume Fatimatu Zahra radhiyallahu anha, ambaye amezaliwa na mama mtukufu na kipenzi cha Bwana Mtume Sayyidatu Khadijatul Kubra, ambao wawili hawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewazungumza kuwa ni wanawake miongoni mwa wanawake wanne waliokamilika na waliokuwa bora zaidi, ambao hao ni Bi Maryam ambaye ni mama yake Isa alayhi salam, pia Bibi Asia ambaye alikuwa mke wa Firaun, lakini pia Bibi Khadijatul Kubra na binti yake Fatimatu Zahra. Hao ndio wanawake wanne waliokamilika na waliokuwa bora zaidi ulimwenguni. Lakini baba wa Hussein bin Ali bin Abi Talib ni nani basi? Ni Ali bin Abi Talib ambaye ni ndugu wa Bwana Mtume na ambaye alilelewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baba wa Ali bin Abi Talib ndiye ambaye alimlea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kufariki babu yake Bwana Mtume Mzee Abdul Muttalib. Kwa hiyo ukizungumza au kumtaja kuhusu Hussein, ujue unamtaja mtoto mtukufu na mjukuu mtukufu mno wa Bwana Mtume aliyetokana na wazazi watukufu na kizazi kitukufu. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, kama utapenda uuzungumze Uislamu katika nyanja zake tofauti tofauti, hauwezi kumwepuka Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Lakini si hivyo tu, laiti kama utaichukua Qur'ani uisome, basi hauwezi kuepukana na aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafsi yake anawazungumza watu wa nyumba ya Mtume katika utukufu wao. Nao katika hao Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma yumo, huwezi kumuondoa. Na shahidi ya hayo tu kwa uchache, katika Suratul Ahzab aya 33, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha na kuonyesha utukufu wa ahlul bait, utukufu wa watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafsi yake ameamua kuwatakasa na kuondoshea kila jinsi ya uchafu. Angalia aya ilivyoanza na tamshi ambalo wanachuoni wanalijua maana yake kwa undani zaidi. Innama, hakika si vinginevyo. Hiyo ni miongoni mwa adatul hasri, kwa lugha yake tuiite kafun wa makfuf, hakika si vinginevyo. Hakuna hukumu nyingine itakuja itokee katika kauli hii ya Mwenyezi Mungu. Yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuondosheeni uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume na kukutakaseni kabisa. Na ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu akisema anataka, basi jambo hilo tayari kashataka na kashalifanya. Katika hii aya utakumbana na neno ar-rijis likiwa limebeba alif na lam, na alif na lam iliyodhihiri hapa ni sawasawa na alif na lam iliyodhihiri katika Suratul Fatiha katika aya ya pili ya alhamdu. Alhamdu kwa maana kila jinsi ya sifa njema. Alif wal lam wanazuoni wanasema ni istighraqul jins. Na hata hivyo Mwenyezi Mungu alivyosema neno ar-rijis alimaanisha kila jinsi ya uchafu. Ahlul Baiti wametakaswa. Na kwa vyovyote utakavyowazungumza Ahlul Baiti katika namna ya kuwachambua na kuwatafsiri katika mtu mmoja mmoja, basi Hussein bin Ali bin Abi Talib hauwezi kumtoa katika watu waliotakaswa kabisa na kila jinsi ya uchafu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hussein si tu mjukuu wa Bwana Mtume, bali ni mtukufu katika watukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha ajabu sasa na cha kushangaza zaidi, Qur'ani inamzungumza Hussein katika sehemu ambayo Qur'ani ilipata ushindi wake na Uislamu ukapata hadhi yake. Katika Suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nini afanye kwa manaswara wa Najran baada ya kudai kwao ya kwamba Isa bin Maryam ni mwana wa Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akalibainisha hilo. Lakini mzozo ulipoendelea ukawa mkubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume aseme, anamwambia faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil linaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume, ikiwa wataendelea kukufanyia mdahalo, kukusumbua baada ya sisi kukufunulia na tukakuwekea wazi, basi usipate shida, waambie njooni nyinyi na watoto wenu na sisi tuje na watoto wetu, njooni na wake zenu na sisi tuje na wake zetu, njooni na nafsi zenu na sisi tuje na nafsi zetu. Kisha linabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala alkadhibin, kisha tuje tuweke kiapo, tujalie Mwenyezi Mungu, tuombe ya kwamba Mwenyezi Mungu ajalie laana juu ya wale wanaokadhibisha, wale waongo. Tazama maajabu ya aya hii. Ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum. Abna'u ni jamu taksir, idadi yake ni kitu kinachoanzia tatu na kuendelea. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika aya hii alimchukua mjukuu wake Hassan pamoja na Hussein. Hawa ndio ambao walikuwa vipenzi zaidi wa Bwana Mtume katika watoto. Lakini wanisaana wanisaakum, nisaun vile vile ni jamu taksir, ambalo tulitarajia wanawake hapo wangedhihiri watatu na kuendelea. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimchukua binti yake Fatima Zahra radhiallahu anha, kuonyesha ya kwamba ndiye mwanamke alikuwa na hadhi na utukufu wa hali ya juu katika wakati wake.
Lakini wa anfusana wa anfusakum, Bwana Mtume alimchukua Ali bin Abi Talib na hakuchukua yoyote, ili hali neno anfus vile vile linahitaji kuanzia watu watatu na kuendelea. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoka nao kwa ajili ya kwenda kufanya kiapo. Manaswara wa Najran walipoona sura hizo tano zinatokelezea zinakuja, wakaamini wazi leo lau kama wangefanya kiapo kile cha kupeana laana, basi Ukristo wakati huo ndo ungekuwa umemalizika kabisa. Na lau kama wangerudi majumbani mwao, basi wangekuta watoto wao na wake zao wote wameshaangamia. Wakaomba suluhu, na hapo Uislamu ukapata hadhi ya aina yake. Vipi utamtoa Hussein bin Ali bin Abi Talib katika watu ambao walisimama imara katika kutetea Uislamu? Kwa wakati wake wa udogo kabisa, Bwana Mtume anamchukua kama ni hujja katika Islam, katika Uislamu. Hussein bin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Cha kushangaza sasa, ndugu zangu, ni kwamba unapokaa ukaanza kumzungumza Hussein bin Ali, katika namna ya kumzungumza kwako, iwe ni kumsifu au iwe ni kuzungumza namna alivyodhulumiwa na watu waovu wakamuua katika uwanja wa Karbala, hutokea watu na kupaza sauti zao na kumpachika jina yule anayemzungumza mjukuu wa Bwana Mtume na kumsifu na kumtetea na kumtangaza, kuingizwa katika watu ambao hawana hadhi katika Uislamu na wanapata laana ya Mwenyezi Mungu. Bila shaka watu hawa wanaodai haya ya kwamba wanamzungumza Hussein ni watu waliochanganyikiwa, ni watu waliokosa akili. Ndio wao wamekosa akili, na ndio wao wamechanganyikiwa, na ndio wao hawana hadhi katika daraja miongoni mwa daraja za kitukufu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yathibiti kauli kutoka katika kinywa chake kitukufu akisema, Husainu minni wa ana min al-Husain, ahabba Allahu man ahabba al-Husain, man ahabba Husaina, Husainun sibtun min al-asbat. Hadithi ipokelewa na al-Imamu Ahmad pamoja na Tirmidhi pamoja na Ibn Majah na Al-Hakim, na mwanachuoni huyo Al-Hakim amesahihisha na Al-Imamu Dhahabi amewafiki. Angalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyosema, Husainu minni, Husain hutokana na mimi, wa ana minal Husain, na mimi natokana na Husain. Yani hapa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameonyesha kwamba yeye na Husain ni kitu kimoja. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpenda yule mtu ambaye anampenda Hussein. Vipi utampenda kipenzi chako alafu utaacha kumhadithia na kumzungumza? Vipi unampenda, unasema unampenda mtu ambaye hata kukaa ukazungumza sifa zake nzuri hujawahi? Wampendaje mtu ambaye unaona anadhulumiwa alafu unakaa kimya? Hayo ni mapenzi? Kwa hiyo waacheni wanaomzungumza Huseini wamzungumze, waacheni wanaomsifia Huseini wamsifie, waacheni wanaotoa machozi kumlilia Huseini wamlilie. Husein ana hadhi kubwa katika Uislamu. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaendelea kutaja fadhila na sifa na hadhi ya Hussein akisema, Al-Hasan wal-Hussein sayyida shababi ahli aljanna. Hadithi mashuhur maarufu, inajulikana usahihi wake, akisema Bwana Mtume ya kwamba Hasan na Hussein ni mabwana wa vijana wa peponi, ni mabwana watukufu wa vijana wa peponi.
Yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuthibitishia wazi ya kwamba Hasan na Hussein watakuwa miongoni mwa watu watakaoingia peponi, lakini wakati wakiwa katika pepo wao watakuwa na hadhi ya juu kabisa. Vipi usimzungumze Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma, wakati na yeye ni miongoni mwa maswahaba na wao wana matukio kama matukio ambayo wameyafanya maswahaba wengine? Kwa nini wasizungumzwe? Lakini sio hivyo tu, hata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kusema katika moja ya riwaya zilizopokelewa, riwaya tukufu, akisema Al-Hasanu wal-Husainu imamani qama au qaada, Hasan na Hussein ni viongozi wawili, wakiwa wanaongoza au wakiwa hawaongozi. Hizo ni sifa chache zenye kubainisha utukufu wa Hussein bin Ali bin Abi Talib karramallahu wajaha. Ni mtukufu na hauwezi kuuzungumza Uislamu ukamtoa Hussein, hauwezi. Hauwezi kuzungumza matukufu ya Uislamu ukamtoa Hussein, huwezi. Wala huwezi kuisoma Qur'ani usimtaje Hussein ndani ya Qur'an. Ni aya zimemzungumza ijmalan, lakini yumo, huwezi kumtoa. Kwa ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, wanaomzungumza Hussein wana haki ya kumzungumza na wasisumbuliwe, wasipewe shida. Historia imeandikwa na wanazuoni na kalamu zao tukufu, wino umekauka, hakuna anayeweza kufuta, ya kwamba Hussein mjukuu wa Bwana Mtume pamoja na Ahlul Baiti wengine ni watukufu ndani ya Qur'anul Karim. Hakuna anayeweza kufuta haya ambayo yamethibiti. Kumzungumza Hussein kwa kumsifu, kwa kumhuzunikia, kutaja maswaibu yake, kuwataja wale waliomdhulumu katika hali ya kwamba Mwenyezi Mungu awalaani, kuna haki ndani yake. Kwa leo tuisheni hapo, insha Allah tutakuja kuelezea katika kipindi kijacho haki ya Hussein. Ana haki gani Hussein kutoka mpaka akaenda kuuawa katika uwanja wa Karbala? Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.